Nataka kufahamu unaitwa nani na tufahamu hiki kitendo ambacho amekifanya leo, kwa sababu leo ni siku ya kumbukizi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa serikali ya awamu ya tano.
Naam, kwa jina mimi naitwa Athmani Ikome, ni Mtanzania mzalendo, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Jambo hili kwa kweli limenigusa sana, limenikumbusha siku ya ambaye ni mwaka jana, ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 17 kama ya leo, tulipata taarifa, alitutangazia wananchi na Watanzania kwa ujumla kuwa mzee wetu, rais wetu wa awamu ya 5 hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli hatuko naye tena. Kiukweli nilipokea kwa huzuni sana, niliumia sana, lakini na siku ya leo pia imenigusa sana, nikakumbuka mwaka jana ilikuwa siku kama hii ya leo, nilidondosha machozi. Kwa hiyo niko kwenye wakati mgumu sana, kuanzia jana saa 6 ya usiku sikulala mpaka saa hizi mnaponiona hapa sikupata usingizi. Yote ni kwa sababu nilikuwa nikiumia sana juu ya huyu mzee wangu, na kibaya zaidi picha zake zote ninazo kwenye eneo langu. Kwa hiyo kila ninapoangalia huwa nahuzunika na kuumia sana. Ni hilo.
Sawa, kitendo hiki kinatupa tafsiri gani ya kuchoma mishumaa?
Mishumaa hii ni ishara ya kuwa ni siku yake ya alipopoteza uhai wake, kuiaga dunia, na hata siku ile pia tulichoma mishumaa. Ni desturi na mila, lakini pia ni utamaduni wetu, huwa tumelizoea na huwa tunalifanya siku zote pale anapotokea binadamu yeyote anapofariki, tunaleta huzuni, tunahuzunika, lakini tunachoma hii mishumaa, ni ishara ya huzuni.
Okay. Lakini siku hii ya leo ni wewe tu ambaye umeonekana ukichoma hii mishumaa na ikawa inatupa wasiwasi sisi kuona kwamba unafanya kitendo kama hiki eneo la barabarani hapa, watu wanapita wanashangaa kuona unafanya hivi. Hii pengine inawapa picha gani watazamaji ambao wanapita eneo hili la CBE, maana ni barabarani hapa?
Ni kweli swali lako ni zuri. Kufanya kwangu hivi ni kuguswa. Pale unapoguswa na kiongozi wako ambaye aliinua nchi kwa ujumla, aliwasaidia Watanzania, akajitoa uhai wake na akayatoa maisha yake kwa ajili ya kutetea Watanzania na haki za wanyonge. Lakini pia sio kwa Watanzania tu, hata Afrika nzima na dunia kwa ujumla walimuelewa huyu bwana ni mzee wetu. Kwa kweli ni kwa neema ya Mungu tu tulipewa mtu huyu, kwani hata sehemu nyingine angepaswa kuwepo, lakini nchi yetu ikapendelewa kupewa kiongozi shujaa ambaye ni kiongozi aliyothubutu. Amefanya mambo mengi makubwa, mengine ya kuhuzunisha, mengine ya kufurahisha, ni makubwa, lakini yote ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mungu kampenda zaidi, lakini na sisi tulimpenda zaidi, lakini ndio hivyo ametuondokea. Lakini kwa upande wa Watanzania wenzangu wale wanaoona tukio kama hili nalifanya hapa, na napendelea na wengineo pia waonyeshe uzalendo wa namna hii. Kama umeguswa nyumbani kwako, hauna sehemu labda ya kujumuika na Watanzania wenzie, unaweza ukafanya hata pale nyumbani kwako, ukachoma hii mishumaa, ukaita familia yako. Lakini kama una Watanzania, kama ni kijiweni pia mnaweza mkaweka utulivu, mkaleta tafakari, mkafikiria jambo hili, tarehe ya leo, mwaka jana tulikuwa na kitu gani kilitutingisha nchi yetu. Kwa hiyo mimi kufanya kwangu hapa hadharani namna hii ni ili kama Watanzania wataguswa pia waige jambo hili, ukalifanyia hata nyumbani kwako, unaruhusiwa, unaweza ukalifanya. Lakini pia hata sehemu za eneo za wazi unaweza ukafanya na Watanzania wenzie, ukawaeleza, ukawaelimisha. Lakini hata mimi hapa pia najaribu kuelimisha Watanzania wamuelewe hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kama mimi ninavyomuelewa. Asante sana.
Sawa, tunafahamu kwamba hayati Dr. John Pombe Magufuli alifanya mengi sana kwenye hili taifa, na mangapi ambayo unayakumbuka ama tukio lipi ambalo wewe unalikumbuka kwa upande wako?
Matukio ni mengi kwa kweli, hata muda hautatosha kuelezea, lakini zipo alama ambaye ni kubwa kubwa, hasa ukiongelea mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam amefanya mambo makubwa sana. Ni miradi mingi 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 ameifanya, zikiwemo interchange za barabara za juu kama pale Ubungo, Tazara pale, lakini pia akaacha mradi ambaye uko pale Chang'ombe. Yote alikuwa anatoa kero ya jamu ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni jiji ambaye lilikuwa na jamu kubwa sana. Lakini ukiachilia hilo, kutoka Ubungo kuja paka maili moja ambaye ni Kibaha, ametengeneza barabara 6 ambaye ni tukifika pale Miaka ya nyuma tulikuwa tukifika pale saa 12 jioni, unafika terminal Ubungo saa 4 ya usiku kutokana na ile jamu. Lakini jambo hili kwa sasa hivi limekuwa ni historia, halipo tena. Lakini pia ukiachilia hilo, kuna mradi ambaye ameuacha mama yetu Samia awamu ya 6, rais wetu anaumalizia, ambaye ni reli ya umeme. Kwa kweli nalo hilo ni jambo kubwa sana amelianzisha, na mama yetu naye yupo anathubutu, na naamini anamalizia mradi huo. Ni mradi mkubwa ambaye umemaliza mabilioni ya Tanzania, lakini naamini tutaumaliza. Nguvu tunazo.
Sawa, leo watu wengi wako Chato pale kwa ajili ya kufanya kumbukizi ya pamoja ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, na nafahamu kwamba tulishai kuzungumza pia mimi na wewe kwenye moja ya mahojiano ambayo tuliyafanya. Umesema kuna wakati ulishai kwenda Chato kwa kutumia usafiri wako wa pikipiki. Pengine leo kwa nini hukujumuika na wakazi wa Chato katika kumbukizi ya pamoja pale Chato?
Ni kweli kwenda kuhudhuria kaburi lake pale siku ya leo ya kutimiza mwaka mmoja tangia ametuondoka baba yetu, rais wetu, amiri jeshi wetu, lakini pia ni mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi. Kwenda pale Chato ilikuwa ni sawa, lakini ukikumbuka ni mwaka jana, ni mwezi wa 10 ndio nilipotoka kule. Mimi nilienda na pikipiki yangu hiyo hapo, nikaenda paka Chato. Lakini sehemu hii ukiangalia ina alama ya kitaifa, ni sehemu ina alama kubwa sana, ina sura mpya, na eneo hili limejaa alama zake na picha zake na miradi ambaye aliyokuwa akiifanya kama mnavyoiona. Sasa kuiacha yenyewe hivi hivi tu bila kupaonyesha nako pia kuna hisia hapa mahala, kuna msisimko gani kwa tarehe ya leo na mwezi huu tulionao wa leo, nimeona haitapendeza. Wale walioenda wataniwakilisha, lakini pia na mimi nawawakilisha hapa kama Mtanzania mzalendo. Hili ninalolifanya hapa silifanyi kwa mimi binafsi tu, bali naliwakilisha kwa wananchi wote na Watanzania kwa ujumla. Wapaelewa hapa mahala. Kwa Wanadodoma wanapaita kwa Magufuli, kwa Watanzania wanaita pale ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi nimependa nifanyie shughuli yangu hapa, hata walau kwa uchache wangu niliokuwa nao, nimethubutu, nimefanya pale nilipoweza, ndipo nguvu ziliponiishia. Nimetengeneza picha yake hapo na ujumbe upo unatoa kuelimisha Watanzania. Nafikiri itatosha na naamini kabisa watanielewa. Mimi nawawakilisha hapa Dodoma na wao pia waniwakilishe kwenye kaburi la mzee wangu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nashukuru sana. Mungu amlaze mahala pema peponi. Amina.
Sawa, hii ni njia kubwa sana ambayo magari, mabasi makubwa yanapita eneo hili, lakini pia wanaotembea kwa miguu wanapita pia eneo hili. Kitendo ulichokifanya leo cha kuchoma mishumaa, wa kutafsiri vipi wewe?
Wanitafsiri mimi ni mzalendo. Nimefanya hisia zangu nimezionyesha kwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ni rais ambaye ni kipenzi wa wengi. Kweli tulimpenda sana, lakini Mungu kampenda zaidi, lakini lazima nibaki na kumbukumbu yake. Mtu huyu hawezi kusahaulika katika vichwa vya Watanzania, lakini hata katika mioyo ya Watanzania pia haiwezi kutoka. Lazima watu watamkumbuka, na siku ya leo ni siku moja ni kubwa sana kwetu sisi Watanzania. Lazima tushtuke, lazima tuguswe. Mimi nimeguswa kwa hili na nimefanyia hapa barabarani ambaye ni njia kuu hii ya kwenda kuunganisha mikoa mingine huko ya Mara, huko kanda ya Ziwa ambaye ni huko Chato, lakini nchi zetu za wenzetu jirani hapo Uganda, Kongo, Burundi, zote zinaungia hapa. Nimefanya hivyo ili kuelimisha jamii na hata Watanzania wapate kuelewa kuwa hapa mahala nilipo sipo tu kwa ajili ya chama, bali niko kwa ajili ya serikali yetu, lakini pia kuwaunga viongozi wetu mikono kwa yale wanayofanya. Lazima tuwaunge mikono na tuwape moyo na kuwapa ushirikiano wa kutosha. Naamini hivyo. Sijawahi kufanya hivyo na nafikiri si kwa bahati mbaya, bali lilikuwa liko nje ya uwezo wangu, kwa sababu hata Nyerere Day pia ilinikuta, lakini haikinikuta katika mazingira haya nilionayo sasa hivi. Lakini hata kuja kwangu hapa, nilikuja kufanya hili jambo mnaloliona hapa Watanzania. Nilifanya hivyo kwa awamu ya 5. Awamu ya 5 ilinigusa sana, lakini pia awamu ya 5 hiyo hiyo tuliondokewa na kiongozi wetu ambaye ni Benjamin William Mkapa, alitutoweka, lakini akafuata yeye mzee wetu. Sasa jambo hili nimeanzia kwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuchoma mishumaa namna hii, lakini ni endelevu, haitakatika wala haitakuwa na mkomo. Kile inapofikia dei ya kiongozi yeyote, basi tutafanya jambo hili. Lakini na nyinyi waandishi wa habari pia niwashukuru sana Kwa kutuunga mkono katika hili ambayo mnatoa ushirikiano wa kutosha. Kama hivi mmenipa ushirikiano hapa pamoja na uchacha wangu, mmeniunga mkono kwa kweli, nawashukuru sana. Lakini pia hata Watanzania wanaoshukuru sana kwa niaba ya Watanzania tunashukuru sana. Nashukuru swali lako ni zuri sana na pia limenigusa. Kuja kukaa kwangu hapa kwenye njia panda hii ya kwenda bungeni na kona ya kwenda mikoa mingine ambayo ni Singida, lakini pia kwenda hivi mkoa wa Morogoro na Dar es Salaam, ni ili nipate kutoa jumbe mbalimbali ambazo zinazopambanua viongozi wetu wa serikali yetu iliyopo madarakani, lakini ambaye ni tulianza na awamu ya tano ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndio nilianza jambo hili. Lakini nilipata ujasiri kufanya hivi kutokana na kuguswa kwa matukio yale ambayo mzee wetu aliyafanya katika nchi yetu kwa muda mchache, ambaye miaka 50 iliyopita ya uhuru wetu hayajawahi kufanyika, lakini yamekuja kufanyika katika awamu yake ya tano kwa miaka mitano tu akafanya mambo makubwa sana, hata kuhamisha tu mji mkuu kutoka Dar es Salaam kuuleta hapa Dodoma. Hii programu ilikuwaga tangia enzi ya Mwalimu, lakini Ikulu ilibaki hapo ilipoishia, lakini aliyoliumbua ili na kulileta mpaka akafanikiwa ni huyu huyu wa awamu ya tano ambaye ni hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ndio amewahi kuthubutu kufanya vitu kama hivyo na akaweza, na mpaka hivi hapa ni makao makuu ya nchi, lakini pia ni mji mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo hicho kitu mimi nimeshindwa kuvumilia na nikaona hizi jumbe mbalimbali siwezi kuweka nyumbani kwangu, lazima niangalie sehemu ambayo ina population ya watu pamoja na vyombo vya moto vinasafirisha abiria wapate kuchukua hizi jumbe mbalimbali na kujifunza kupitia haya nilionayo hapa. Lakini pia isiishie mkoa huu tu, kama kuna wazalendo ambaye wanaiona hii sehemu hii katika Watanzania, wafanye mikoa ile mikubwa mikubwa, wafanye jambo kama hili, huwa tunazidi kuimarisha nchi yetu kwanza kiusalama, lakini pia kwa kichama kama haujakatazwa, ima ni chama kingine au ni chama hiki kitawala cha CCM, unaweza ukafanya hivi katika mkoa wako, huwa inakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa, Watanzania wanataka kujua nguvu unaitoa wapi, maana kuweka mabango eneo hili imeonekana ni kitu ngumu sana. Hizo nguvu za kuweka mabango eneo kama hili wanasema sensitive sana. Wewe ujasiri huo unautoa wapi? Kuna mtu ambaye ana kusapoti au ndio anayekupa hiyo washawashi ya kufanya mambo kama haya?
Kwa kweli ni wahakikishie Watanzania pamoja na viongozi kwa ujumla, sina mtu aliyo nyuma yangu ambaye ananisapoti kazi hii kwa uwezo, yani kifedha, kuwa chukua hii pesa katengeneze kitu hiki kitu hiki. Hapana, ni maono yangu mimi mwenyewe kwa ujasiri wangu, lakini haswa pia kwa kuguswa na viongozi wa nchi yetu pindi wanapofanya mambo makubwa katika nchi yetu huwa naguswa. Lakini je, uwezo huu wa kufanya hivi na upatie wapi? Mimi huwa ni mjasiriamali mdogo mdogo. Nafikiri hapa mnaonaga kuna matairi ya mtumba, marimu ya mtumba yanakuwepo, lakini kompresa hiyo hapo ya upepo huwa natotoa huduma kama hizo. Lakini wanasema penye nia hapakosi njia. Ukiwa na nia unaweza ukathubutu jambo na ukaliweza. Mimi huwa banku silitengenezi kwa siku moja, huwa banku nalitengeneza hata miezi mitatu. Naweza nikadunduriza kidogo kidogo hivyo, nikaenda kwenye mashine kule nikaprinti, nikatoa ujumbe wangu ule nilioona huu utaelimisha jamii na Watanzania kwa ujumla. Basi nafanya hivyo, likishakamilika ndio nakuja nalisimika. Huwa sina kitega uchumi chochote ambacho kikubwa cha kuniingizia pesa kiasi hiki ambacho nikatengeneza kwa wakati mmoja. Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashuhuda. Huwa hivi vitu hamkuviona vimelipuka kwa mkupuo mmoja. Vilikuwa ni kimoja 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 mpaka hapa nilipofikia. Lakini hata siku ya leo ilikuwa nategemea nipate mabango makubwa ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu wa awamu ya tano, niweke mabango makubwa yaelimishe. Lakini uwezo umenipungukia mkononi, nikaweza kuweka kibango changu iko hapo cha mita moja kwa moja kwa moja na nusu, lakini na vipeperushi vingine kama hapa nilipofikia ndiko nilikoishia na mishumaa yangu kama hivi mnavyoona. Nimefanya hapa nilipoweza, nimethubutu. Basi inshallah Watanzania wenzangu wanielewe hivi, sina maslahi yeyote na eneo hili.
Sawa sawa.